Sisi tuna tatizo la maji. Maji haya kwa kweli yalianza muda mrefu sana. Tumekuja mpaka mwaka 2016 maji yetu wakaanza kutuchimbia hapa, lakini maendeleo yake ni mabofu tu. Sasa sijui wataalamu au waziri wetu katika maji haya wanavyochimba, kwa kweli visima mara vianguke, mara zile pambu zilale ndani. Kwa kweli unaangalia kitu kinachofanya hivyo hakieleweki. Mpaka sasa tumefikia hata kupigana uchawi, na siogopi kusema. Hata mimi nikiwa mchawi wanione, mimi siogopi. Nimemaliza Mungu.
Hapa kuna tatizo la kisayansi. Wanasayansi wapo wa maji watalitatua. Walionielewa, nyinyi huko hamjanielewa. Kwa hiyo tuache twende tukapige ramli. Eh?
Mheshimiwa Mbunge, hapa wananchi wamezungumza mambo yao, wanasema hapa kuna mchawi. Mi naomba niwaonyeshe mchawi wenu. Mchawi wetu hapa, naomba niseme dhati ya moyo, ni wataalamu wetu wa wizara yetu ya maji, ndio wachawi namba moja. Wakati mwingine makosa tunaweza tukayafanya sisi. Naomba nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Mbunge, kuwaomba radhi wananchi wa Wiyenzele. Tunawaomba radhi sana. Jiografia hii nilivyoitizama, kuna njia tatu za kuchimba visima. Sasa nataka nimuulize huyu mhandisi wa hapa wa maji, njia gani iliyotumika kuchimba kisima hapa katika eneo hili?
Nilitumia njia ya matope.
Njia ya matope. Kwa hiyo ukitumia njia ya matope ukichimba kisima katika eneo ambao udongo wake unabomokeana, kisima hicho hakitokuwa na maendeleo. Kwa hiyo huyu ndio mchawi katika eneo hili. Kama unatakiwa uchimbe kisima kwa kutumia njia mbili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ninataka nikwambie hawa watu wala hakuna haja ya kuwaonea huruma. Tunawapatia siku 30 kisima hichi kikamilike na wana Wiyenzele wapate maji. Na wasipoyapata maji wakatafuta shughuli za kufanya, wasituchonganishe sisi wana Wiyenzele.
Naomba niwasihi sana, kwa dunia ya leo tusiendekeze mambo hayo. Hebu twendeni tutafute jawabu kwa nini maji hayapatikani. Sawa sawa. Na kwa kuwa nyinyi sio wataalamu, wataalamu tunao hapa, nyinyi mtuachie sisi muone kama maji hayatapatikana. Samia Suluhu oye! Maji oye! Aweso oye! Asanteni sana.